Lakini ni changamoto kubwa kwetu kwa kweli ni pembejeo. Kwanza kwa sababu tunaagiza pembejeo nyingi zaidi kutoka nje, ni ya ghali sana. Lakini vile vile tunapokuwa na changamoto ya masoko ya mazao, ina maana gharama za uzalishaji zinakuwa kubwa, alafu matokeo yake ni kwamba mkulima halimi kwa faida. Sasa of course, sasa hivi tunapambana na masoko kama nilivyosema. Ni swala ambalo lazima tulivalie njuga na tunalivalia njuga ili bei ianze kupanda. Tunafuatilia bei za mahindi kwa mfano Ruvuma huko Mbeya ziko chini sana kulinganisha na gharama za uzalishaji. Hilo moja, lakini la pili, sasa hivi tunaweka msukumo mkubwa sana kwa wawekezaji kuzalisha pembejeo hapa nchini. Nilimtembelea huyu mwenye kiwanda cha Minjingu kwa mfano kuhakikisha kwamba anaongeza uzalishaji, anafanya upanuzi. Kuna kiwanda kingine kinajengwa hapa Dodoma. Kuna viwanda vya viuatilifu vinajengwa viwili hapa Arusha, na tunataka kuhakikishia wawekezaji hao kwamba tutawapa kipaumbele katika kununua pembejeo. Baadhi ya maeneo matumizi ya mbolea yanahitaji kwa mfano kuweka chokaa ili mbolea yenyewe iweze kuwa na mashiko katika kilimo. Kwa hiyo sasa hivi tunaongeza juhudi za kupima afya ya udongo na aina ya udongo, na tutafanya mafunzo rejea mengi zaidi kwa mabwana shamba wetu ili kuweza kutoa ushauri wa matumizi ya mbolea sehemu ambayo inahusika.